Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Manchester City Erling Braut Haaland ambaye amekubali kusaini mkataba mpya wa miaka 9.5 ili aweze kusalia ndani ya kikosi cha Manchester City kutoka pale England, kwa maana inashiriki ligi kuu ya pale nchini Uingereza. Hivyo Haaland ataendelea kusalia na kubaki ndani ya kikosi cha Manchester City mpaka mwaka 2034, na ikiwa ni moja kati ya kitanzi kigumu sana ama kitanzi kirefu sana kwake Erling Braut Haaland ambaye ameweza kujitia kitanzi hiki cha kukaa kwa muda huu wa miaka 9.5 ndani ya kikosi cha Manchester City. Kumbuka tu Manchester City bado hajawa na matokeo mazuri katika ligi kuu pale nchini Uingereza, lakini pia katika mashindano ambayo inashiriki ikiwemo klabu bingwa barani Ulaya ambapo bado matokeo yamekuwa ni ya kusuasua sana, lakini pia Pep Guardiola Sala wengi wakitupia mashtaka mengi sana kwake, lakini pia wengine wakipeleka mashtaka kwamba bado kuna wachezaji ambao bado hawajarejea kwenye kikosi, lakini kuongezewa kandarasi kwa Erling Braut Haaland, wengine kibua maswali kwamba huenda kiwango chake kimeshuka na alipaswa kuweza kuondoka, lakini pia wengine wakisema kwamba hajawa na msimu mzuri, kwa hiyo basi hapaswi kuendelea kusalia na kikosi cha Manchester City. Weka maoni yako hapo kwamba kuongezewa mkataba kwa Erling Braut Haaland ndani ya kikosi cha Manchester City kuna kwenda kuongeza nini, lakini pia alipaswa kuweza kuongezwa kandarasi nyingine ama alipaswa kupewa thank you kwa hiki ambacho kinaendelea kujiri ama kwenye hiki ambacho kinaendelea kutokea ndani ya kikosi cha Manchester City ambao bado wanaendelea kujitafuta ama bado wanaendelea kujisaka vijana wa Pep Guardiola Sala, sio kwenye ligi kuu peke yake, lakini pia kwenye mashindano yote ambayo wanashiriki msimu huu bado hawajawa na mwendelezo mzuri, lakini utakumbuka pia ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu soka pale nchini Uingereza, kwa maana msimu uliopita wao ndio ambao waliweza kuchukua, na Erling Braut Haaland alikuwa anafanya poa sana, kwa maana alitetea kiatu cha msimu uliopita. Tusubirie pia kwa msimu huu itakuwa vipi kwa upande wake, ama ni nyakati ngumu tu ambazo Pep Guardiola Sala pamoja na vijana wake anazipitia kwenye ligi kuu pale nchini Uingereza, lakini pia kwenye mashindano yote ambayo timu hii ya Manchester City inaweza kucheza, lakini pia inashiriki ndani ya msimu huu kuhakikisha kwamba Pep Guardiola Sala pia ambaye pia aliweza kuongezewa kandarasi ya kuendelea kukinoa kikosi cha Manchester City. Kwa hiyo naye pia ana jukumu la kuhakikisha kwamba anaendelea kutetea kazi yake ama anaendelea kutetea ugali wake, kwa maana kwamba alisema kwamba hana klabu nyingine ambayo anaweza kwenda zaidi ya Manchester City. Akimaliza Manchester City basi haoni klabu nyingine ambayo ataenda kuitumikia zaidi ya hii timu ya Manchester City peke yake, lakini anachokiona yeye ni kuhakikisha kwamba anaitetea klabu vizuri, lakini pia anaipambania klabu ipasavyo. Yes, hicho ndicho ambacho kimejiri kutoka klabu ya Manchester City. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.